Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hello my people na karibu Ayo TV. This fine Thursday kwenye segment ya Millard Ayo Amazing tunavuka mpaka nchini Japan, ambapo kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na sinki. Sio sinki lako la kawaida lililopo nyumbani kwako, bali ni sinki maalum la kuoshea simu. Okay, so ukisikia sinki la kuoshea simu, picha ya kwanza utakayoichora akilini mwako ni probably kuwa na sinki la kawaida linalotiririsha maji kukiwa na sabuni ya kuoshea mikono pembeni mwako. Ila je, utaoshaje simu yako bila kukoza madhara yoyote, na ukiiosha na kuimwagia maji haitaharibika? So sinki hili kali na la kipekee lipo kwenye vituo mbalimbali vya mgahawa maarufu zaidi duniani uitwao McDonald's nchini Japan, na sinki hili linaitwa Wash, yani WOSH. Na moja ya kitu kinachoshangaza watu wengi ni kipengele cha kuwaruhusu wateja kusafisha smartphone zao au simu zao janja mara baada ya kumaliza chakula. So pale ambapo mteja atamaliza chakula chake akienda kwenye sinki, kama pale ambapo tunaenda kwenye mgahawa wa kawaida, ataitumbukiza simu yake kwenye hicho kipengele cha kuoshea simu na kisha simu yako itakuwa safi kabisa. Mfumo huo hutumia maji na taa za LED ili kuondoa asilimia 99.9 ya viini, vijidudu na bakteria hatarishi kutoka kwenye simu yako kwa sekunde 30 pekee. Jambo hili ni muhimu kwa sababu utafiti wa hivi karibuni umeonyesha kuwa skrini ya kwenye simu yako ya mkononi zinaweza kuwa na uchafu mara 10 zaidi ya siti ya kwenye cheo chako cha kukaa. So ladies and gentlemen, msije mkaosha simu zenu kwa kutumia sinki la kawaida linalotiririsha maji, bali tuombee kupata sinki maalum liitwalo Wash kutoka Japan. So kwenye part 2 ya Millard Ayo Amazing, bado tuko nchini Japan na nimekutana na jambo lingine, na hili ni bango. So sio bango la kawaida ambalo tumezoea kuyaona Mnazi Mmoja au pale Mwenge. No, no. Unaambiwa pindi kampuni ya Nike nchini Japan iliposherehekea siku ya kumbukumbu ya kutimiza miaka 35 tangu kutengeneza kiatu maarufu cha Nike Air Max, siku iitwayo Air Max Day. Chapa hiyo kutumia bango la matangazo la 3D walishangaza dunia nje ya kituo cha Shinjuku katika mji wa Tokyo, na bango hili limekuwa moja kivutio kilichokamata headlines mitandaoni. So it's not a normal billboard, sio bango la kawaida, bali ni bango ambalo liko kwa 3 dimensions. It's a 3-dimensional billboard. Bango hilo la kipekee liliundwa na chama cha ubunifu kiitwacho Sekai kwa ajili ya chapa maarufu ya bidhaa za michezo Nike iliyopo jijini Tokyo nchini Japan, ambapo kwa mujibu wa taarifa, mchakato mzima wa kuunda, kupanga na kujaribu kuangalia ufaaji wa bango zima ulichukua takriban miezi miwili hivi. Anyways, for more updates usisite kusubscribe, kulike na kucomment kwenye page yetu ya YouTube @MillardAyo, na pia kutufollow kwenye social media pages zetu @MillardAyo kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter.